Kufanikisha serikali gatuzi, kwani ni rahisi kufuatilia uwajibikaji wa viongozi wa kisiasa, kusaidia katika kufanya maamuzi sahihi na kupunguza hitaji la kufanya ukaguzi. Haya ni kulingana na katibu wa idara ya utamaduni na urithi Herman Shambi aliyekuwa amehudhuria kongamano la saba la waweka nyaraka za serikali wanaokutana katika kaunti ya Mombasa. Serikali kuu imetambulisha njia za kidijitali za kuhifadhi nyaraka hizo ikiwemo njia moja ya malipo kwa huduma za serikali, hatua ambazo zinapania kupunguza ufisadi pamoja na udanganyifu kwenye taasisi za serikali. Wanaoweka nyaraka za serikali, hata hivyo, wamekiri kukumbwa na changamoto mbalimbali kama vile teknolojia ibuka ambayo inawahitaji kupokea mafunzo ya ujuzi wa kutumia pamoja na upungufu wa wasimamizi wa nyaraka katika taasisi mbalimbali. Idara ya kuweka nyaraka nchini ipo katika Wizara ya Utamaduni na Urithi na ina wajibu wa kutoa mwongozo wa uhifadhi wa nyaraka hizo.
Tunapata maombi mengi sana ya hao watu wa kuweka nyaraka kutoka kwa idara mbalimbali za serikali, na tunaona kwamba bado tuna hitaji kubwa sana. Kwa hivyo kama State Department tumejipanga kuhakikisha ya kwamba tunakipa kipaumbele haya mambo ya kuweka nyaraka, kwa sababu tumekuja kugundua mambo mengi ya kufanya ratiba za serikali zitakuwa kirahisi zaidi kupata rekodi, na kwa vile Mheshimiwa Rais mwenyewe amesema kwamba serikali mpaka tuende kidijitali sasa, ndio tunataka rekodi zote sasa ziingie kidijiti. Faili ilikuwa inafichwa kwa sababu ilikuwa physical, unaweza kuificha chini ya meza, lakini sasa hii ikiwa ni ya kimtandao, ikiwa ni digital, ni kudokoa tu, mambo yanatoka.
So ideally the challenges that are there in terms of records management, one is issues around inadequate policies, whether it's across all organizations, because the policy then forms the bedrock on which will guide the rest of the thing. So we still have a challenge of organizations having adequate policies. We still have a challenges around integration of technology in records information management. The world has moved. We are told 10 years ahead following COVID, but we still have a lot of manual transactions happening. There's still a bit of building just capacity, enough skills, because technology then goes with skills that we have to work together as professionals and other stakeholders to ensure that that build. Yeah, and then a bit of little work around just legislation pieces.
Na sasa ni afueni kwa kaunti saba.